Kwa hiyo umekaa hapo leo tunakula viti, si ndio? Hivi wewe mwanaume unaona matatizo gani? Eti kwa kuwa jana umeenda kukoa, sijui kama kwenye harakati zako umehangaika, umetafuta kazi umekosa. Yote sababu ni wewe. Leo tena umekaa sasa. Baada ya kwenda tena umekaa, si ndio? Hii nyumba tutalipa ni majani. Nakuuliza wewe, yaani unajilea kama wa kike hivi. Wewe ni mwanaume anatakiwa kutumika. Lea familia yako. Mimi ndio niwe nakutumikia na kuletea unakula, si ndio? Wanaume wengine mnatia hasira jamani. Jana tumeona. Leo ndo haswa hatujui hata kama moto utawaka. Hivi unajifikiria nini? Na umekaa tu unaweka mguu juu ya ugini, si ndio? Baba, ufupi nyumbani kwetu si kubwa. Maisha ya kulala njaa siwezi. Umenielewa? Hapa ni naenda nyumbani kwetu kuanzia leo hii. Nakaa kama dike tu hivi.
Nilifikiri kuoa njo kuwa na raha ya maisha, kumbe ni taabu mtupu tu. Mbona kuna wenzetu ambaye ameoa, maisha yako sawa. Sisi tunaoa, kila kitu kimepotea kabisa, hata kazi kupatikana inakuwa ni ngumu. Silali, natafuta kazi popote pale, lakini sipati kazi. Napambana ng'ambo zote, au niibe basi, na nikiiba nitakuwa nahatarisha familia yangu, na hata hivyo nikibanwa, mbona maisha inakuwa ngumu sana. Nilifikiri nikioa pengine kila kitu kitafunguka, pesa zitakuwa nyingi, baraka zitakuwa nyingi, au pengine ni matatizo ya ukoo.
Hivi lakini watu wengine sio wanakuwaje? Hivi unani unaongea na nani? Ukia tu dada dada dada. Sikia nikwambie. Hivi unanifahamia juu nini? Wewe mshenzi sana eh? Antuko mshenzi. Niko tu natembea munjia au niyue. Kisha nakia tu dada. Uko na nichana.